Mkaaji mzaliwa wa Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, acting MCA aspirant wa 2027, MCA wa 2027. Nimesema ya kwamba mimi nimeona wodi yangu watu wako na matatizo na ndio najaribu kufuatilia nikitatua. Wale watoto ambao pesa imechelewa kuingia kwa shule, mtanirehemu kidogo, hii wiki, next week pesa yenu itakuwa imeingia. Niko na vitu mingi nafanya na pia masomo ni muhimu, so mtanirehemu tu wale watoto ambao wako Mkwea, wale watoto ambao wako na Marenje, wale watoto ambao wako Muslim na shule zingine, mtanirehemu hii wiki peke yake, mvumilie. Next week pesa yenu inaingia na kila kitu itaenda sawa. Na mimi nataka nipige siasa kidogo, kwa sababu mimi si pastor. Ukitaka mahubiri, chukue gari uende Mombasa, kutane na Ezekiel akupee nyota yako. Mimi si pastor, mimi ni mwanasiasa, mchambuzi wa siasa. Na tuliona jana Rigathi Gachagua, Riggy G. Unajua tulikuambia Raila Odinga ni mtu mkubwa hii Kenya, hauamini. Na ilionyesha jana wazi Raila ni president, kwa sababu hiyo mkutano president ndiye angetangulia. Kama Ruto anajitambua ndiye angetangulia, lakini unaona Raila Odinga ndiye alitangulia. Gachagua akamuonyesha mahali viti zinakuanga kubwa kubwa, mahali VIP watu wanakaa. Ni kuonyesha ya kwamba hii nchi tunaongozwa na Raila Odinga. Ruto ni yule mtu amewekwa tu pale, ni kama uchukue simiti weke juu ya nyumba, usipotoa hiyo simiti haiwezi toka, itakaa hapo milele. Kwa hivyo jana tumeona hata Gachagua hakuwa anatarajia Raila Odinga is coming, lakini tena Ruto na wewe umeandikisha historia ati Rigathi Gachagua unampea kazi ya watchman. Unajua kule nyumbani tukiwa na wageni, mtu ambaye anapokeanga wageni kwa familia ni yule mtu mjinga. Kwa familia wanachaguanga yule mtu zuzu ndio anakaribisha wageni, anawaambia baiskeli yako enda, anachukua baiskeli anaenda kupaki pale. Na jana tuliona Rigathi Gachagua akiambia driver wa Raila parking iko pale, naye akiambia Raila ingia pale. So tunaona ya kwamba Raila Odinga is a leader, na mahali Raila Odinga aliingilia ni mahali mapresident walikuwa wanaingilia kuonyesha Raila Odinga ni president, mkubali msikubali. Gachagua alikuwa amesema oh, akikuja nitatoa manguo, mbona hukutoa? Na unajua Ndindi Nyoro ulifanya makosa kubwa kupea Gachagua koti ambayo inamfiti. Jana alikuwa amevaa kidiscipline, alikopa koti kwa Ndindi Nyoro. Na mimi nataka niambie fundi wa Ndindi Nyoro, kuanzia jana pimia huyu mtu makoti size hiyo. Size hiyo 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 hiyo. Kwa sababu huyu jamaa ako na mwili kubwa, anavaa koti kubwa. Jana alikuwa fitting kwa sababu Ndindi Nyoro alijua hawataki aibu, wakapea Gachagua koti mzuri. So walifanya ile kitu ya maana kumaintain Gachagua kuwe na discipline. Na Ruto ni mjanja. Unajua inakuanga lazima mkutano kubwa kama hiyo lazima utambue deputy wako, lakini siku mbili Gachagua anaonekananga tu kwa media akitoa meno. Ruto ameandika Gachagua vitu mbili, kukaribisha wageni na kutoa meno. Mambo ya kuongea juu hajui kizungu. Sasa unajua pale Bomas, pale KCC watu ambao wanakaa ni watu wako na diploma, watu wamesoma mpaka wameandikiwa no school ahead. Sasa Gachagua anajua lugha mbili, Kiswahili na lugha ya mama. Na pale ninaelewa ya kwamba Rigathi Gachagua hawezi ongelesha wale wazungu kizungu, kwa sababu kuna ile kizungu ya mapua kama ile ya Raila Odinga, ile ya ndani, sio ile ya Gachagua ya parapapapapa. Hata unaona wakina Oscar Sudi hawawezi enda hiyo mkutano kwa sababu hawajui kizungu. Wakiongea pale hakuna Kiswahili, pale ni kizungu.
Kizungu kianguka, Oscar Sudi atasema ametusiwa. Kwa hivyo nataka niambie Rigathi Gachagua, wewe Mount Kenya unaonanga wewe ni simba, na pia mimi Western mimi ni simba. Sasa simba wawili wamekutana, na ndiyo maana tulikuambia wewe na William Samoei Ruto ni kama maji na mafuta. Na narudia kusema katika jamii yoyote, si Western peke yake, ukiona mtu amewekwa kwa gate kupaki baiskeli za wageni, huyo mtu ni zuzu. Gachagua jana ndiye alikuwa anaelekeza wageni, wewe Raila, namna hii namna hii, weka pale gari, ingilia hapa, kiti yako ndio hiyo. Alafu mkutano iliisha hivi, Gachagua akaamuka kwa kiti yenye alikuwa anakuja kusalimia President Raila Odinga. That is a wonderful. Kuwa na hiyo respect, hiyo adabu ukiwa nayo utakuwako kidogo rafiki. Na hiyo mkutano ikiisha uanze kuongea matope, nitakutafuta nikulime mangumi. Mimi niko sure Gachagua atanishindia kwa maaskari hivyo, lakini mkono hakuna. Bwana Mkikuyu hawezi piga Mluya bwana, hakuna kitu kama hiyo. Huwezi kula mchele upige mtu mwenye anakula ugali, huwezi. Hapa Gachagua namna hii tupambane na pige hiyo tumbo kabisa. Kwa hivyo namalizia nasema hivi, sisi kama watu wa upinzani tumeona Kenya watu wako very hungry, na mimi naambia Ruto, ungetaka kusaidia Kenyans, hiyo mkutano wazungu waone ya kwamba umefanya kitu ya maana. Hiyo mkutano ungepeleka Garissa, wale watu waende wapigwe na jua huko, lakini umechukua watu umewaweka KICC, kuna chakula hapo, kuna maji hapo, kuna kila kitu hapo. Na hiyo pesa ambayo imetoka, nyinyi wazungu mchunge sana hiyo pesa, mfuatilie hiyo pesa ifanye kazi, kwa sababu Rigathi Gachagua na Ruto watapora hiyo pesa. Yesu fikia mwananchi. Na Ruto anasema ati tumuunge mkono apande miti, na Ruto mmoja alikata mti Jacaranda. Sasa ni miti gani unatuambia tupande? Hii mti ya Jacaranda na ile mti unasema tupande, which is which? Ni gani? Tuambie, unataka tupande gani? Miti kuna aina mingi, hata bangi ni miti. Unataka tupande bangi? Kwa sababu hii mti ya Jacaranda ni wewe mwenyewe ulikata. Anataka kuashua Wakenya ya kwamba huyu Ruto ameshajua sisi ni maskini, anatumia umaskini wetu kutengeneza jina lake. Coming 2027, kama Mungu ataniweka hai, ile kampeni inakuja hii Kenya, na hata isipofika, najua Ruto anytime naweza banduliwa kwa kiti, kwa sababu hata maaskari wamechoka na huyu jamaa. Kwa hiyo pia wanangojea tu Raila apige kipenga ya maandamano. Baba tulia, tunakupenda sana, umefaitia hii Kenya. Wakina Kalonzo badala wajipange saa hii, tena wanaongea tu matope. Itakuwa huko mbele wanapangwa, wanaanza kulia. Unajua inaanzanga hivi, mtu anapangwa anaanza kulia. Kalonzo, hii ndio time ya kuweka mizizi ya Azimio, ya kuweka pale kifua na kuongelesha Wakamba na kuongelesha Kenya mzima. Sasa wewe umewekwa na Raila Odinga ni mjanja. Raila amewekea Kalonzo mtego, na hiyo mtego inaweza fanya Kalonzo arudi kwa siasa ama aende nyumbani. Raila Odinga si mjinga. Kalonzo, jiulize, kwa nini ile mazungumzo ya kwanza au kuapia Sifuna ndiye alikuwa Otiende Amollo na viongozi wengine, lakini hii Raila Odinga amekuweka kwenda kuongelesha vijana wadogo wakina Ndindi Nyoro. Jichunge Kalonzo. Coming 2027 walisema nguruwe ujikaranga na mafuta yake. Na wewe Kalonzo chunga sana, kuwa na msimamo. Sisi tuko nyuma ya Raila, tushikwe tusishikwe, tupigwe jela tusipigwe jela, tusafirishwe binguni tusafirishwe binguni, tuko nyuma ya Raila.
Na mimi nataka niambie Ruto pia mambo yangu ni mawili. Yeye alikuwa na tatu, mimi niko na mbili. Ruto, mimi najua ulituambia mambo ni matatu: uende jela, uhame Kenya, ama akusafirishe mbinguni. Na mimi Ruto, ile kitu najua, huwezi hama Kenya, huwezi wekwa jela, lakini hiyo ya mwisho yenye ulisema, hiyo ya mwisho ndio pia wewe umengojea. Hiyo ya mwisho hiyo ya mbinguni, hiyo ya mwisho yenye ulisema utasafirisha watu mbinguni, hiyo hata wewe anytime Mungu anaweza kukufinya tu anytime. Kama unaweza risk maisha yetu, hata Mungu ana risk maisha yako. So nawapenda sana, Mungu abariki Azimio.
Nuru, unadhani hii talks itazaa matunda?
Mambo ya talks hakuna kitu ambayo itasalisha. Hiyo ni sarakasi wanafanyia Raila huko, na hiyo ni sarakasi Ruto na bai nayo time. Hii maneno ya kuongea kwa meza ati mtu Kalonzo nilimuona juzi amebeba kitabu kubwa anabadilishana na Ndindi Nyoro. Sasa sikuelewa hii kitabu kwa sababu mwisho kuona kitu kama hiyo niliona wakati wa BBI Raila akibadilishana na Uhuru. Tena jana juzi niliona Kalonzo anabadilishana na Ndindi Nyoro. Sasa hii mambo ya mazungumzo, sisi tumesema wacha tu wazungumzo wa buy time, wacha tu izungumzwe, lakini sisi tunajua hakuna kitu ya maana itatoka kwa hiyo nyumba. Kitu ambayo itatoka kwa hiyo nyumba ni maandamano.
2027 kama itakuwa ni kiongozi Mluhya ndo atakuwa anasimamishwa kuwania upresident, unadhani nani ako kwa nafasi mzuri ya kuwawakilisha nyinyi kama watu wa kutoka Western?
Yeah. Sisi katika Western tunajua kuna farasi ziko huko mbili. Kuna Eugene Wamalwa, kuna George Wajackoyah na kuna Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na hawa watu wote nitaongea hivi, hiyo yangu nikatie uanze fresh.